Mchezo huo utachezwa, usidhubutu kufika kule. Njoo hapa uone mpira hapa na tushangilie Kenya na tusimame na Kenya. #TusichomeGame. Tutakapokuwa hapa, usalama wa hapa utapewa kipaumbele. Remember, CHAN sio SportPesa. SportPesa is a private company. Kwa hivyo CHAN na CAF wata provide security kupitia serikali. Nikawaambia, unajua mahali watu wanaishi, kuna sisi binadamu ni kama ndengu. Ndengu ukipika unaweza pika kwa siku 2 mfululizo na bado kuna ile ndengu haitaiva. Wakaniambia huyo ongea na yeye, na kama hautaongea na yeye tuko na njia mwafaka wa kuongea na watu kama hao. Kwa hivyo siku hiyo ukikuja na vurugu yako kesho, ukikuja na sintofahamu, utavalishwa bangli mbili ambazo zimeshikana. Utakapopelekwa ni wao watajua, utakapofanyiwa ni wao watajua. Kwa hivyo tangazia yeyote ambaye hana tag ya kwamba kesho watu wote wanapatana Jacaranda, kutakuwa na mwonyesho wa mpira huo kuanzia saa 9 usiku. Gani? We ni mchawi? Oh, tunaelewa, anatoka Migori, kazi ya usiku tunajua. On a lighter note, kesho mchana kutakuwa na video hapa saa 9 mchana ama jioni, inalingana una jioni yako inaanzia saa ngapi. Tutakuwa hapa. Tangazo la pili, kwa sababu ni mada ambayo nimeipata kwenye sakafu hii, nataka tukue watu wanadhifu, tukue watu wenye hekima na tukue watu ambayo wanasema kile wanaelewa, sio kile wanafikiria. It have come to my surprise that bunge la mwananchi ni sisi tunapigania haki, tunapigania usawa na tunapigania ukweli, lakini ni sisi ndio nambari moja kueneza uvumi, uongo na utapeli. Chuki pia nimesahau kuitangaza. Hapa hapa kwa bunge kuna mtu ambaye sasa amepata opportunity ya kupiga leadership ya bunge bila kujiuliza ni channel gani ilikuwa inafuatwa. Sometimes we need to think high. And where there is a mistake, we say, here there was a mistake and this is how we correct it. And a mistake is not corrected by election, whether you like it or not. Nasema tena, narudia, kosa likifanyika haibadilishwi na uchaguzi, na pia si uchaguzi, inaitwa ubadilishaji wa serikali kuu. That one will not take you anywhere. Randere, as the president of Bunge la Mwananchi, want to tell you that the state visit ambayo ilifanyika, no bunge leader, and I repeat, no bunge leader alihusishwa, akaambiwa kuna mipangilio ya kuempower vijana kule State House. Kwa hivyo tuletee viongozi ama tuletee kikundi kutoka kwa bunge. There is none. And if there is one, come and tell me that huyu kiongozi alikupigia simu masaa kama hii na akakwambia panga vijana ukakataa. Hao ambao wanaeneza uvumi ya kwamba bunge leadership failed them, come here, we want to debate. And can you table your facts? That is one. I received a call at 6:01 in the evening and I rushed here. Nikawaeleza ya kwamba nimepokea simu, kuna watu wataenda State House. Sijui ni mikakati gani wamefata, sijui ni mpango gani wamefata, but naarifiwa ya kwamba kuna watu wataenda wapi? State House ama Ikulu. Kufika saa 3 na dakika 25 nilikuwa meeting na area MCA, nikatumiwa majina ya wale wanapaswa kwenda State House. Bwana Kim, nilikupigia nikakwambia unafaa kwenda State House. True? Hiyo ni kufuata rumors yenye nilisikia. Jina yako ilikuwa kwa list? Haikuwa. Na ni mimi nilimpanga nikamwambia kesho tunarauka saa 9. Wakati nilitumiwa list kufanya verification, I thought he was going. He was not going. Kumaanisha hata mimi sikuwa kwa mpango ya kupanga watu wanaenda. We ni nani ukuje uniseme bunge leadership failed you?
You and who? You and who? That is number one. I was sent that list by 9:25 p.m. Hata jina ya spika haikukuwa, na ni kiongozi wa bunge. Na kwa ile kikundi yenye ilienda, nazungumzia wale wenye mimi nilispearhead. Katika kikundi chetu tulitumia jina fulani yenye sijui ni ya kina nani, Moyo Patanisho. Nasikia ni kikundi fulani hapa Patanisho. Mwenye alituweka kwa hiyo group.